إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول جل وعلا: وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ndugu zangu katika imani, tumemhimidi Allah, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Subhanak ma dhakarnaka haqqa dhikrik, ewe Allah jalla jalaluh, hatuja kudhukuru inavyopasa kukudhukuru. Subhanak ma shakarnaka haqqa shukrik. Kabla hatujaanza maudhu, kila ambaye ameswali salatul fajri jamaa leo aseme alhamdulillah. Kama tunavyosema daima, salatul fajri yaum aljumaa ndiyo sala bora ya wiki. Maudhui yetu ya leo tuko na Nabiyullah Yunus alayhi salam. Nabiyullah Yunus katika Qur'an ana majina matatu. Ni Yunus ambapo Allah jalla jalaluhu ameteremsha sura kamili kwa jina lake, anaitwa Sahib al-Hut na Dhannun. Haya mawili, Sahib al-Hut na Dhannun, ni yule samaki ambaye nyangumi aliyemmeza. Fabismillahi nabda, tuanza na kisa cha Nabiyullah Yunus alayhi salam. Kabla hatujaanza, Qur'an ina sura 114 toka ukianza Suratul Fatiha, Al-Baqara, Ali Imran, An-Nisa, Al-A'raf, unavyokwenda mpaka mwisho ni Suratul Nas. Katika sura zote hizo 114 kuna sura sita kwa majina ya mitume. Kuna surat Yunus, kuna surat Hud, kuna surat Yusuf, kuna surat Ibrahim, surat Muhammad na surat Nuh, alayhim jami'an afdalu salatu wa azka taslim. Nabiyullah Yunus ametumwa na Allah katika jiji linaloitwa Nainawa al-Iraq. Akenda huko akawalingania ummati wake, watu wake, usiku na mchana, wasimwamini. Allah jalla jalaluhu akamteremshia wahi awahadhirishe ummati wake kuwa baada ya siku kadhaa, ikiwa hawakumwamini, hawakuwa ni watu wa la ilaha illa Allah, adhabu itawateremkia. Akawaarifu ummati wake, wao wakawa wameshikilia pale pale, hawamwamini na hawaamini ambacho yeye ametumwa kwa sababu yake ya la ilaha illa Allah. Nabiyullah Yunus alipoona zile siku za karibia kuwa adhabu itateremka, akaondoka Nainawa, yani akaondoka al-Iraq.
Kuondoka kwake kulikuwa ni kwa makosa, kwa sababu Allah jalla jalaluhu hakumteremshia wahi kuwa aondoke, na yeye kabla ya kuondoka hakuchukua idhini kwa Allah. Fabismillahi nabda, tuanza khutba yetu. Tuko katika Suratul Anbiya aya 87. Wadhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Na Dhannun ambaye ni Yunus alipoondoka hali ameghadhibika, amechukizwa na yale ambayo watu wake wameyafanya. Fadhanna an lan naqdira alayhi, na kuomba uniazime masikio usikie tafsiri. Qur'ani haifasiriwi kwa fikra tu za binadamu. Fadhanna an lan naqdira alayhi, akadhani ya kwamba hatutamdhikisha. An lan naqdira alayhi, jumhuru ulama wanasema an lan naqdira alayhi ay an lan nudayyiqa alayhi, akadhani ya kwamba hatutamdhikisha. Fanada fi dhulumat, akanadi katika giza. Tutakuja kulieleza giza la ajabu hilo, giza la usiku, giza la bahari, giza akiwa tumboni mwa huyo samaki aliyemmeza. Fadhanna an lan naqdira alayhi. Na Dhannun Yunus alipoondoka hali ameghadhibika na akadhani ya kwamba hatutamdhikisha. Fanada, basi aliita katika giza, fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Kitu cha kwanza ni tauhid, anamwambia Allah jalla jalaluhu, hakuna wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah jalla jalaluhu, subhanak, umetakasika, inni kuntu min adh-dhalimin, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa wenye kuidhulumu nafsi yake. Ya Rabbi, nimekuwa nimeidhulumu nafsi yangu mimi, nimeondoka bila ya ruhusa yako, nimeondoka bila ya mimi kuomba idhini yako. La ilaha illa ant. Maulama wa tafsiri wanasema imegawanyika sehemu tatu haya maneno matukufu aliyoyatamka Yunus. Awaluha tauhid, kwanza la ilaha illa ant ni tauhid, anampwekesha Allah jalla jalaluhu. Subhanak wa awsatuha, katikati ya haya maneno ni tasbih, anamsabih Mwenyezi Mungu. Wa akhiruha, mwisho wake aliposema inni kuntu min adh-dhalimin, i'tiraf bidhanb, anakiri kuwa yeye ndiye aliyefanya dhambi, yeye ndiye aliyekosa. Na wewe Muislamu, au bil asah, na sisi, mara ngapi unakosa, mara ngapi unafanya madhambi, maasi? Kumbuka kitu kimoja, kuwa ni Allah ndiyo aliyeamrisha mema na Allah ndiyo aliyekataza maovu. Unapojiona ushafanya maasi maovu, rudi kwake kwa Allah. Ya man yujibu abdahu qabla sualihi. Sikie moja katika mwanachuoni asema, anamwambia Allah jalla jalaluhu, ya man yujibu abdahu qabla sualihi, ewe Allah ambaye unamwitikia mja kabla hata haja kuomba. Ndugu yangu Muislamu, uliomba wewe kuwa uzaliwe mwanadamu, uliomba wewe kuwa uwe katika watu wa la ilaha illa Allah.
Ya man yujibu abdahu qabla suali, ewe Allah ambaye unamwitikia mja kabla hajakuomba. Wayajudu bilasina, wayajudu lilasina bilghufrani, anawatunuku, sikiza vizuri, waliofanya maasi unatunukiwa kwa maghfira, kwa kusamehewa. Wa idha atahu taibuna liafwihi, wanapomjia wenye kutubia, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ushafanya madhambi unarudi kwa Allah. Satara alqabiha wajada bilihsani, Allah anastiri. Inawezekana ikawa kuna watu wamekaa wananong'onezana, wanamsengenya mtu ambaye anafanya maasi, wamekaa wanamsengenya mtu fulani ambaye anafanya maasi, kumbe mtu yule anamnong'oneza Allah, anaomba tauba. Narudia, yawezekana ikawa wa baadhi yetu twamsengenya mtu, twanong'onezana kwa maasi anayoyafanya, kumbe mtu yule yule usiku wake au wakati fulani anamnong'oneza Allah kwa usiri, ya Rabbi, mimi ni mja wako, nisamehe. Satara alqabiha, Allah husitiri maovu, wajada bilihsani, akalipa kwa wema. Tuko na Nabiyullah Yunus alipowaona umati wake hawamsikizi, akaondoka, akatoka katika mji. Alipotoka hawa umati wake hawamuoni, wakaanza kuambiana, sisi sote hapa twajua kuwa Yunus ni mtume, na ikiwa ameahidi akasema itateremka adhabu, basi adhabu itateremka. Wakakusanyana umma, wanaume kwa wanawake, watoto kwa watu wazima, bali kuna riwaya zinasema wakachukua mpaka wanyama wao. Usiku wakaanza kumlilia Allah jalla jalaluhu kuwa awasamehe. Idhahaba mughadiban fanada fi dhulumat, akanadi sasa. Nabiyullah Yunus alitoka akawaacha watu wake, akenda huko akakuta kuna jahazi lina shehena, lina mizigo, na kilugha ya kikwetu abiria, akaingia nao kusafiri. Jahazi likaondoka. Njiani huko kukatokea mchafuko, bahari inachafuka. Katika ada zao wao wanaamini kuwa hapa itabidi sisi tutoe mmoja wetu tumtupe. Ikapigwa kura mara ya kwanza, ikamtokea Nabiyullah Yunus. Ikapigwa mara ya pili, ikamtokea Nabiyullah Yunus. Ikapigwa mara ya tatu, ikamtokea Nabiyullah Yunus alayhi salam. Ikabidi atupwe. Giza la ajabu hilo, giza la usiku, giza la bahari. Sasa anakuja huyu nyangumi ambaye ni samaki, anammeza samaki huyu. Ikiwa ni huyo nyangumi, na kuomba uniazime masikio kwa hisani yako, kiumbe huyu ukubwa wake, na kuomba nenda kwenye Google search uangalie ulimi wake ni uzani wa ndovu. Ulimi wa nyangumi yule mkubwa, uzani wake, the weight Is equivalent to the weight of an elephant. Ikawa ishamjia amri ammeze Nabiyullah Yunus, lakini mnyama yule yule ameteremshiwa amri kutoka kwa Allah, utammeza, lakini si chakula chako. Ni kusema utakapokuwa wammeza huna ruhusa, sababu kuna meno atammenya menya, amsagesage, yote hatofanya. Utammeza, tumbo lako litakuwa ni jela la huyu Nabiullahi Yunus. Mwanadamu ambaye ni mimi na wewe, ukitumbukizwa pahali popote ambapo hakuna oxygen, hakuna hewa, kulingana na siha yako, you have 30 to 90 seconds, una sekonde 30 mpaka sekonde 90, yani nusu dakika mpaka dakika moja nusu utakufa. Hakuna oxygen totally, utakufa. Umalizi dakika moja nusu utakufa. Nabiyullah Yunus huyu anamezwa, lakini amri iliyokuja kwa huyu aliyemmeza ni kuwa huyu si chakula, yuko tumboni sasa. Nabiyullah Yunus anatambuliwa kwa tasbih, ni mtu aleta tasbih sana. Yuko tumboni mwa huyo samaki, anaileta dua ifuatayo: la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Laula Allah, ingekuwa Allah hakutuambia kisa hichi na maneno haya bidhat, wallahi hakuna mtu angekuja akatueleza. Na maneno haya yanaelezwa na Allah kwenye Qur'ani. Afala yatadabbaruna alquran, basi hawa hawaizingatii Qur'ani. Anatupwa usiku kwenye giza lote, anamezwa, yuko ndani sasa ya tumbo ya huyu samaki, fi dhulumatin thalath, kama tulivyosema, dhulmatu llail, dhulmatu lbahr, dhulmat batni lhut. Sasa ndio anatamka maneno yafuatayo matukufu: la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Man samia hadhihi alkalimat, nani huyo aliyesikia maneno haya? Allah alladhi yasma'u wa yara kulla shay, as-sami' al-basir, anaona na anasikia kila kitu Allah. Ndani ya tumbo, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Kuna riwaya zinasema kwa vile malaika washamzoea saa zote Nabiullah Yunus aleta tasbih, wakati ule alipokuwa akisema wakawa nisikia hii sauti, mbona hii sauti? Maanake wameizoea, yuko juu ya ardhi. So, wanasema sautun gharib fi makan gharib. Hii sauti, mbona sauti ngeni leo hii, pahali pageni hapa? Allah anawaambia malaika ni Yunus. Riwaya zinasema walianza kulia malaika kumwomba Allah amsamehe yule samaki. Twamtaja kama samaki kiumbe huyu, wengine wanasema ni nyangumi, kwa sababu si samaki yoyote anaweza kummeza. Anamchukua mpaka ufuoni, anamtapika. Hii dua ya la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin, Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, Hadith rawahu Tirmidhi katika kitabu Da'awat biisnadin sahih. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zifikie, asema da'watu Dhinnun idh da'a wa huwa fi batni al-hut, dua ya Dhannun ambaye ni Yunus alipoomba alipokuwa ndani sasa kwenye tumbo la huyu samaki, aliposema la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin, fa innahu lam yad'u biha rajulun muslimun fi shay'in qat illa istajaba Allahu lahu. Hii dua Mtume asema Muislamu akimwomba Mola wake dua hii kwa shida yoyote ile, anaisema ni Rasulullah alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume asema Muislamu akimwomba Mola wake dua hii kwa shida yoyote ile, fa innahu lam yad'u biha rajulun muslimun fi shay'in qat illa istajaba Allahu lahu. Muislamu akimwomba Mola wake dua hii kwa shida yoyote ile, Allah hutatulia shida yake yoyote ile iwayo. Zungumza na Allah, mlilie Allah. Daima twasema usimshtaki muumba Allah kwa kiumbe, ile unakaa na watu au na wenzio au na mwenzako, mimi hata sijui namkosea nini Mungu, Mungu mimi toka. Usimshtaki Allah, usimshtaki muumba kwa kiumbe, mrudie yeye Allah jalla jalaluhu. Hakuna mwanadamu hivi sasa katika ardhi asiyejua matatizo, shida, mauti, maradhi yanayowafikia ndugu zetu Gaza. Hakuna mauaji yasiyoelezeka, si kwa ndege, si kwa vifaru, si kwa risasi, si kwa njaa, mpaka magonjwa yanawaua ndugu zetu. Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Pengine huyu mwanadamu anaweza kusema kwa nini swala hili ni tabu kulijibu, lakini jua kitu kimoja, Allah jalla jalaluhu, alaysa Allahu biahkamil hakimin. Hukumu itakuja hapa hapa duniani. Allah jalla jalaluhu humpa fursa dhalim, lakini ikifika wakati humkaba na akamshika. Na Allah twakuomba tuoneshe ya Rabbi uwezo wako juu ya hawa Mayahudi, wadhalilishe kama walivyowadhalilisha ndugu zetu. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Utakapokuwa na shida yoyote ndugu yangu, mlekee Allah, ilete hii dua. Aliposema hii dua, yuko ndani ya tumbo, hakuna ajuae. Mwenyezi Mungu asema fastajabna lahu wa najainahu min al-gham wa kadhalika nunji al-mu'minin. Fastajabna lahu, basi tukamwitikia, wanajainahu min al-gham, na tukamwokoa kutokana na hiyo dhiki, ghamu, hamu. Yuko pahali hawezi kumweleza mtu. Mimi na wewe waweza kufikwa na jambo, unaye wa kumweleza ndugu yako, sahibi yako, mkeo, mumeo, unaye waweza kumweleza, mimi na matatizo fulani, kuna jambo fulani. Nabiyullah Yunus alikuwa na Allah.
Alimu sirri wa akhfa. Sikia vizuri hii. Allah anajua siri na yaliyofichamana zaidi ya siri. Uchache wa kufasiri hili neno yaliyofichamana zaidi ya siri. Hivi sasa sote hapa tulioko masjid na walioko kwengine, kila mmoja ana siri yake mwenyewe, Allah anajua. Lakini wewe na mimi sisi, hujui wiki ijayo utakuwa na siri gani, hujui mwezi ujao ikiwa hai utakuwa na siri gani. Allah ya'lamu sirra wa akhfa. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Ifanye hii dua wewe kama mzazi, hakikisha ahli yako wataijua, watoto wako wataijua. Naam, maisha yamekuwa magumu, lakini siku zote kumbuka, inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Allah ndiye Razzaq. Kuna mbedui anaambiwa yafuatayo. Kisema bedui ni watu ambao hawakusoma. Anaambiwa, umepata habari wewe kuwa mkate huu kileo utasema bofulo, lakini kule mikate huwa raundi, imekuwa ni dinar. Kama leo kusema mkate wa bofulo shilingi 100. Sasa akasema ma hammani dhalika, hali muhimu mimi. Asema a'budu Allaha kama amarani wa huwa yarzuquni kama wa'adani. Vitu vipande, iwe shilingi 100 huo mkate au zaidi, mimi wajibu wangu a'budu Allaha kama amarani, na muabudu Allah kama alivyoniamrisha. Wa huwa Allah yarzuquni kama wa'adani, Allah ataniruzuku, ashaniahidi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al ayat wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Maudhu ni ndefu, haiwezekani kwa hotuba moja kumalizika. Tumejifunza nini katika kisa cha Nabii Yunus? Tumejifunza kuwa utakapofikwa na shida yoyote, hamu, ghamu, huzni, rudi kwa Allah jalla jalaluhu. Inuka ndugu yangu, kilugha ya kikwetu usiku wa manane, masaa machache kabla ya salatu alfajr, inuka umlilie Allah, usililie binadamu viumbe. Allah kwa utukufu wake, kwa sifa anayoijua yeye mwenyewe, anateremka katika nyakati kabla ya salatu alfajr. Man yad'uni faastajiba lahu, nani anayeniomba mimi nimwitikie. Man yasaluni fa'utiyahu, nani ana shida nimpe Allah. Man yastaghfiruni faaghfiru lahu, nani ananiomba maghfira, msamaha kwa maasi. Inuka ndugu yangu, inuka. Mkeo ana shida, ana tabu, ana ugonjwa. Hakuna kitu kinaitwa ugonjwa hautibiki. Kwa hisani yako na kuomba, Hakuna kitu cha itwa ugonjwa hautibiki, mwachie nani? Allah. Wa idha maridtu fahuwa yashfini. Fuata zile njia za ilaji, lakini kuwa maradhi haya hayatibiki, Allah huwa shafi. Allah yasema katika Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallu ala man ahabbana wa ahbabnahu duna an yarana au narahu. Salieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ametupenda bila ya kutuona na sisi tumempenda bila ya yeye kutuona. Sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallu ala man yunadi yawma alqiyama ummati ummati. Msalieni yule ambaye atanadi yawma alqiyama ummati ummati. Tainua mikono kwa Allah kwa unyenyekevu. Ya Allah, ya Latif, ya Quddus, ya Rahman, ya Rahim, ya Dhal Jalali wal Ikram. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma arham mautahum, اشف مرضاهم, اجبر كسراهم يا رب العالمين. اللهم أرنا في اليهود وإسرائيل عجائب قدرتك. اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم كما ربيتنا فرب لنا أولادنا وبناتنا على تقواك، لا تجعل بيننا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Hii ni ANNISAA TV.